Si ndio? Mimi na sasa hivi mpoje nyinyi? Kwa mnapenda sana hela kuliko kazi? Ashika. Hii ndio unastahili kuipata. Naondoka zangu.
Yaani 1000 tu ndio unanipa mimi kweli? Kumbe mwanangu, kila mzazi hapendi kuona mwanae akiishi katika mazingira magumu, na kila mzazi kutoka asubuhi kuelekea kujitafutia ili aweze kupata mahitaji ya watoto zake. Na hivyo hivyo ndivyo mimi ninavyofanya ili niweze kupata pesa nijikimu mahitaji yetu muhimu. Mwanangu, mimi sipendi maisha tunayoishi magumu sana. Na nafikia hatua nafanya kazi ambazo si nzuri, hata machoni kwa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia hii pesa ina sura mbili. Sura moja ya hii pesa ni usafi, lakini sura nyingine ni uchafu. Mwanangu, pesa zinatafutwa, lakini kuna kila aina ya utafutaji wa pesa. Wengine wanatafuta pesa kwa njia haramu kama nifanyayo mimi, lakini nafanya haya yote angalau mwanangu aweze kuishi maisha mazuri, angalau mwanangu aweze kupata pesa ya kujikimu mahitaji yetu, angalau tuweze kupata pesa tuweze kulipia hata pango. Lakini angalia mwanangu ninachopata.
Nyamaza. Mama, mama nyamaza. Sipendi kuona unahuzunika katika hali kama hiyo. Na kumbe pesa yenyewe natafuta kwa hivi. Basi kama mimi pesa hiyo sitaki. Pesa kama ndo natafutwa kiasi hivi kwa uchafu huo, mimi sitaki hiyo pesa.
PAKOME,
Mama, mimi sitaki hiyo pesa.
shika hii hela mwanangu, kanunue unga angalau labda tupike saizi tule.
Mimi sitaki mama. Mama, mimi sitaki pesa.
Hatuna chakula mwanangu, hii ndio hatima yangu.
Hapa unywe chai mwanangu, uende ukatafute hata 200 200 huko, sijui utaenda kubangaizia wapi mwanangu. Sawa, ingawa nakukomaza lakini roho inauma. Kula mwanangu.
Yaani mmetulia kabisa. Mnakunywa chai hapo wenyewe na miogo. Na mtoto wako msinitizame. Kulipa kodi we mama ni mzito, ila kumbe kula vizuri unajua eh. Mwizo tangia niamke hiyo chai sijaipata. Lakini wewe unaodaiwa kodi na chai unakunywa asubuhi. Sina maneno mengi. Kilichonileta hapa kodi yangu ya nyumba.
Naomba univumilie angalau kidogo. Hichi kipindi mimi cha mapito tu kwangu, na sijapenda kuwa na hali kama hii. Nitakapopata pesa nitakupa. Naomba univumilie mamangu.
Nikuvumilie japo kidogo, angalau utanilipa mamangu. We chai hapo unakushuka.
Unakunywa inakuingia tumboni. Mimi mama mwenye nyumba hata uji tu sijaingiza mdomoni mwangu. Eh? Sasa basi, ninachotaka kukuambia kitu hiki kimoja, na ukisikilize tena ukitie makini kichwani mwako. Hadi saa 7 mchana nataka utoe vyombo vyako nje, nilete mpangaji mwingine humo ndani akae.
Hivi unafikiri kuna mtu ambaye anapenda kutokulipa kodi? Au mimi nimependa kabisa kuwa na maisha kama haya? Sijapenda kuwa na maisha kama haya. Na hakuna anayeupenda umaskini.
Nataka utoke, nataka chumba changu we mama, nimeshachoshwa na tabia zako. Sasa ninachokwambia, maana mimi hapa nina njaa, hata hii miogo naitamani.
Jamani mama, yani hata miogo hiyo ndio riziki ya pekee nilomwandalia mwanangu.
Hii hapa nakula vizuri tena naanzia hapa. Saa 7 mchana huko utoke humo ndani.
Hizi nyumba tu, nyumba hizi tu, nyumba ya milele ni kaburi peke yake jamani. Kwa nini jamani mnakuwa hamna utu?
Mama, chukia sana umaskini. Unatupelekea sisi kuwa katika hali hii ya kunyanyasika.
PAKOME mwanangu. Sisi sio maskini. Sisi sio maskini mwanangu. Isipokuwa sisi ni mafukara ambao hatuna riziki, hatuna kipato tu. Ndio maana tunafikia hatua tunadhalilika kwenye nyumba za watu mwanangu. Na hiki ndio kitu ambacho kinaniumiza sana mimi mamako. Lakini najua ipo siku tutakuja kufanikiwa tu. Haya maisha sisi hata kuondoka mwanangu. Leo inaniuma mimi.
Naomba unyamaze.
Najua ipo siku moja atakuja kuisha haya.
Mama, mama, naomba unyamaze.
Wewe usimguse. Kafanyaje?
Ah, ngoja kwanza, ujue unanichanganya kidogo kwa sababu ujue tukio ni kubwa sana lile. Sasa ukiniambia taswira inakuja ya mtoto na kuwa sielewi kidogo hapo, kama umeniacha kidogo. Mtu anaweza akafanya tukio kubwa kama lile. Okay, ni
Wakimbize machawa wamepita huku, wamepita ule, wale pale, wale kule. Inakubali sana director Mpemba. Aisa ucha mwanao Laiza bwana, au watoto wa Dumila, au watoto wa Mikesi.